Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ndio.
5. Wakati kuna watu wamecheza ligi mechi ya kwanza wanashinda 4-2, wanafungwa, wengine wamefunga 1-0 sio. Yaani leo tumemaliza goal difference, yani leo tumemaliza. Sio haki. Yaani kinachotakiwa sasa TFF aingilie kati. Yanga hii ikiwezekana iwe inacheza pungufu.
Lakini mmemuonea goli 5.
Na viingilio nadhani vingeongezwa kwa sababu hatuwezi kununua goli moja kwa shilingi 1000. Ili kama Ally Kamwe analisikia huko Zanzibar aliko, aliweke sawa sawa.
Yupo Ally Kamwe.
Kaingia hapa leo, kama kaingia basi waliweke sawa sawa.
Yupo.
Haiwezekani Young Africans mtu anaingia hapa analipa shilingi 5,000 alafu anaangalia kila goli kwa shilingi 1,000. Goli linafungwa na Zizou Pacome MVP kutoka Ivory Coast. Goli lake unaliangalia kwa buku. Basi kama favor hiyo tuipate sisi mashabiki wa Yanga. Ila akionekana Dunduka anaingia kwenye mechi ya Yanga, kiingilio chake kiwe mara mbili kwa sababu anaangalia burudani ya timu isiyomuhusu. Si unanielewa mara hapo? Yaani kuna sehemu ambazo zitengwe maalum ambazo watu walipe viingilio tofauti. Sehemu ya kwanza, Dunduka akiingia kwenye mechi ya Yanga alipe kiingilio mara mbili kwa sababu kafata starehe isiyomuhusu, lazima achajishiwe hela kubwa. Lakini sehemu ambayo mtu anakaa anamwangalia yao Otohola, yani namna ambavyo anatoa zile burudani, ule upande unakuwaga na maxi, kiingilio kiwe mara mbili ya watu ambao wamekaa nyuma ya magoli. Lakini pia watu wa nyuma ya magoli nao wasisaulike, kwa sababu mtu huwezi ukakaa unaangalia magoli manne kwenye goli moja, alafu wewe umelipa kiingilio sawa na mtu ambaye amekaa kule kaangalia goli moja. Kwa hiyo watu ambao watakaa nyuma ya magoli kiingilio chao nao kiwe kikubwa. Watu ambao wanatakiwa kuonewa huruma kidogo, viingilio viwe vidogo, basi watu ambao watakuwa wanakaa kwenye saidi za kona za vibendera, kwa sababu wao wanapata muda mchache, na saa nyingine mtu kakaa kwenye kibendera, Yanga ikicheza ikishambulia goli la kule, kibendera cha huku hakiwezi kukutwa na kona hata mara moja. Sio kama umegundua jambo la namna hilo. Yaani Yanga ikiwa inacheza, Diarra ndio golikipa labda, au Metecha Mnata kama hivi leo tukiwa tunashambuliwa, yani huu upande huwezi kupigwa kona, huwezi kukuta unapigwa kona. Huu upande huwezi kukuta mpira unachezwa. Mpira unakuwa unachezwa kuanzia katikati kwenda kwenye goli la wapinzani. Sasa mpira unakuwa unakosa burudani, wapinzani wajikaze hata kidogo basi. Lakini namna hii tunakopo sio sawa. Yani mpira tunakuwa tuna enjoy sisi tu mashabiki wa Yanga kweli. Sasa unaondoka nyumbani, timu hauionei kero haijaruhusu bao. Timu hauionei kero haichezi vibaya. Timu hauionei kero labda kwamba labda hii timu leo itakuwa inafunga lakini atakuwa anafunga beki tu. Wanafunga washambuliaji, hapo bado anatokea mchambuzi anakwambia hii timu haina mshambuliaji. Ukikaa unamsikiliza unasema huyu yuko sawa sawa. Kama leo kuna mchambuzi mmoja, sijui niwape credit wale wachambuzi, lakini hovyo kabisa, mchambuzi anakaa anasema kama ikitokea Yanga ikafungwa Gamondi itakuwaje? Wewe pira lile hata ukifungwa wewe utajisikiaje? Kama pira kama lile, yani hata ukifungwa unajisikiaje? Pira yani hata hizo dalili zenyewe zionekane, kwa sababu shoot on target kwa mpinzani gani ambaye umemuona kajitahidi kapiga shoot on target 3 kwa Yanga?
Dalili za kufungwa hazipo yani. Bado.
Tangu tumefungua Yanga chini ya Gamondi, tumecheza na Kaizer Chiefs, alifikisha shot on target 3.
Hapana.
Kaizer alipiga hizi.
2.
Tukacheza na Azam, hakupata hata hii. Tukacheza na Madunduka, shot on target wakapata hii. Tukacheza na nani hawa kwenye mechi ya kwanza kabisa ya kimataifa Asas, no shot on target, nao wakapata siku moja. Ndio hawa wamekuja leo nao shot on target hakuna hata moja. Hiyo ndo Yanga ambao unashindana nayo. Sasa msimu huu tutakwenda namna hii mpaka kufika kwenye raundi ya kwanza. Atakaye kuja kugundua namna ya kupiga shot on target 3 ndo anaweza akapata labda akafungwa 6-1 au 7-1. Huyo ambaye atagundua shot on target 3 ndo anaweza akapata goli moja.
Mashabiki wa Yanga inaonekana sasa hivi mna raha sana kwa mpira uliochezwa leo, lakini nikirejea kwa msemaji wenu Ally Kamwe, waziri wa raha alikuwa Skudu. Sasa angekuwepo yeye leo ingekuwaje?
Kaka, ndo niseme ujue Yanga ukiambiwa wana kikosi kikubwa, kikosi kipana, kinamaanisha kweli kweli, kwa sababu pale ambapo unaona leo tunacheza tunashinda goli 5-0, Djigui Diarra Skin Protector yupo.
Huyo ni wa kwanza. Lakini ukienda fullback ya kushoto Joyce Lomalisa Mutambala hayupo. Ukienda ndani double center utagundua kwamba kuna kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto hakuwepo kabisa kwenye kiwanja. Ukisogea eneo la katikati utagundua kwamba kuna Babu Kaju ambaye alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu, hayupo. Ukienda kwenye eneo la striking force, Clement Mzize ambaye ulimuona kwenye michezo yote tangu Gamondi amechukua timu alikuwa anaanza kwenye first 11, hakuwepo. Yanga hii ina kikosi kikubwa sana kaka. Kila namba ambayo utamfanyia mtu rotation, atakayeingia atakuwa na balaa zaidi ya lile ambalo umeliona timu nyingine ikiwa inacheza zaidi ya mchezaji ambaye alikuwa amepata nafasi. Kwa hiyo si kwetu tunasema kwamba Skudu Makudubela Manuka hayupo na bado unaona watu wanaenjoy soka, watu wanaenjoy burudani kutokea kwa Pacome Zouzoua. Sasa pale ambapo atarudi na ukamuona Pacome yuko ndani, pale ambapo utamuona Max Nzengeli yuko ndani, tukutane tarehe 5 mwezi wa 11. Nadhani hilo balaa utalikuja kulishuhudia.
Wengi walikuwa wanadhani kuondoka kwa kocha Nabi labda Gamondi hataweza kufit nafasi ya kocha Nabi. Mpaka sasa hivi nadhani wewe kama shabiki ushaona nafasi ya Gamondi kwa Young Africa. Je, anaweza kusema amemfikia Nabi au amezidi?
Yaani cha kukwambia cha ufupi ni kwamba kama aliondoka Guardiola Barcelona akaingia Luis Enrique na balaa likatokea la MSN wakawa wanafunga na mpira mwingi. Ndilo ambalo linawakuta Young Africans kwamba ameondoka Profesa Nabi ambaye tulikuwa tunamuita Pep Guardiola, ameingia Mwalimu Gamondi. Huyu kwangu mimi ni Luis Enrique yule wa Barcelona ambaye alikuwa anaifundisha MSN ile ambayo ilikuwa inamkutanisha Messi, ilikuwa inamkuta Suarez, ikawa inamkuta na Neymar Junior. Sasa ile timu ndo hii, kwa maana kwamba Barcelona ya Pep Guardiola ilikuwa inamtegemea Lionel Messi peke yake. Kwetu sisi ile timu ya mwalimu Profesa Nabi ilikuwa inamtegemea Fiston Kalala Mayele. Ameondoka Mayele, ameondoka Profesa Nabi, imekuja Yanga ya Luis Enrique mwalimu Gamondi, ndo ambayo unaikuta MSN ambayo kule mbele kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kule mbele kuna Hafizi Konkoni. Balaa linakuwa zito kweli kweli, na hapo utafungwa na utapigiwa mwingi, yani utakimbizwa, utafanyiwa pressing, tutakunyang'anya na bado tutashinda. Hiyo ndo Yanga ya msimu huu, Yanga ambayo tutaenjoy zaidi ya miaka miwili. Yani huu ni mwaka wa tatu ambao tunaenda kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara, na naamini tayari bingwa ameonekana. Nafasi ya pili na nafasi ya tatu ndo bado ina ushindani, lakini kwenye champion nadhani bingwa ameshapatikana na haina ubishi, apewe tu maua yake.
Kwa mechi moja
Nakwambiaje? Wengine hawana uwezo kubadilisha kikosi tunavyobadilisha sisi. Hapo katikati tutakutana na mashindano tofauti. Labda wale wachamazi wenye uwanja wao wajingoe kule ambako tayari washadundwa, waje wakomalie ligi, lakini bado watakuwa wanaigombania nafasi ya pili kwa ukubwa. Lakini kwa namna mashindano tunayoendea hapo katikati, FA, Champions League, tuingie kwenye makundi yote kwa pamoja. Alafu ligi ya Tanzania upange kikosi kingine, kule uende na kikosi kingine na kule ukutane. Kila mechi kwa wiki unakutana na mechi 3 mpaka 4. Bingwa nani kama sio Young Africans?
mtani anasema hivi, ukutane
Kwa kikosi gani?
na wote timu nyingine ndogo, lakini ukikutana na yeye utoboi.
Kwa kikosi gani?
Kile ambacho kilikuwa mkoani Tanga.
Wachezaji wao bado hawana akili ya mpira. Mimi nikwambie kitu kimoja. Unaona Young Africans ameletwa Gift Fred, kaja kwa challenge kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Ibrahim Bacca, na unaona mwalimu anafanya rotation, watu wanapata namba wanacheza. Umemuona leo Mudasi anavotani anapata zile confidence za kina Zizou Pacome. Yaani anavocheza anapata kitu kutoka kwa ma MVP ambao wametoka kwenye ligi za Ivory Coast. Namna ambavyo unamuona Kibwana Shomari amekaa bench, siku ambayo atarudi kiwanjani, mwendo wake utamuona anacheza kama yao ya Otohola. Kwa nini? Ameletewa challenge, amekubali kuhusu challenge, anapambana na ile challenge, na yeye siku akipata namba aonyeshe uwezo. Sio unaletewa challenge unaenda kwa babu, unaenda kumloga, unarudi huku mwenzako hapati namba, siku ya mechi anaumwa. Hiyo sio mpira. Wenzetu wameletewa challenge, umeona ameletewa pale Kramo au Ben Kramo. Kramo mzima akiwa hakuna mechi. Ikikaribia mechi mgonjwa anaumwa.
Sasa kesho kutwa ndo atakuwa sawa.
Sababu nini? Sababu Boko anataka kucheza, sababu sijui mshambuliaji, yani.